Kazi inaendelea vizuri na kwa kweli mimi binafsi nimeangalia hii kazi, nimeridhishwa na hali ambayo kazi imefikia, na niwapongeze sana wakandarasi wetu, ndugu zangu wa Simba Developer. Kwa kweli mnaendelea kufanya kazi nzuri. Kila ambapo tumekwenda kazi inaendelea vizuri kusema la kweli. Kazi hii mnafanya kwa kujitolea pamoja na mambo mengine, lakini mnajitahidi sana kulinda heshima ya kampuni yenu. Na sisi tunafurahi kuona kwamba ile azma ya Mheshimiwa Rais mnaitekeleza, lakini pia mnafanya kazi kwa viwango kwa mujibu wa maelezo ya washauri elekezi kwamba zile changamoto zote mmeziweka vizuri, na sasa yale marekebisho ambayo mmepewa mnakaribia kuyamaliza. Nataka niwaahidi, Mheshimiwa Rais ametuelekeza sisi wasaidizi wake kupitia sekta mbalimbali kuhakikisha tunakamilisha miradi yote ya wananchi ili tuweze kuimaliza na miradi hii iweze kutumika ili wananchi waweze kupata tija yao. Kazi hizi zote za miradi mikubwa kama hii, changamoto lazima zitakuwepo. Inaweza ikazungumzwa hapa changamoto ya fidia, inaweza ikazungumzwa changamoto nyingine. Ukijenga jengo kubwa kama hili, maana yake lazima baadaye utahitaji na walimu. Kila kimoja hichi, naibu waziri ameeleza hapa. Hapa kuna kompyuta ziko tayari, kuna samani ziko tayari, na kuna vitu vingi vya kielektroniki vipo tayari ambavyo tayari Mheshimiwa Rais alishatoa fedha ya kununua vitu hivi kabla majengo haya hayajakamilika, ili majengo yakikamilika kusiwe na kusubiri. Maana hili wanabumbwini tukiliacha hivi hivi, hata tukaliacha miaka 10 halitakuwa na faida nanyi. Hili faida yake limalize, wanafunzi waingie wasome, tupate matokeo mazuri hapa Bumbwini na maeneo mengine. Hii ndio faida ya majengo haya. Sasa nilitaka niwatoe hofu wananchi wa Bumbwini, zile changamoto zote ambazo zimejitokeza, kama kuna pahala pengine mradi huu ama mradi mwingine wowote, changamoto kama labda za fidia ama nyingine yoyote, serikali tutaendelea kuzisimamia, na kila mmoja niwahakikishie hakuna mtu atanyimwa haki yake. Kila mmoja atapata haki yake kwa mujibu wa sheria. Na hii ndio ahadi ya rais wetu, na nataka muamini ahadi hiyo. Dr. Mwinyi oye! Kwa hiyo kusiwe na vikao ama barza nyingine, mwenyekiti, zile za alkasusi na vitu vingine zikawa zinazungumzia changamoto hizi. Changamoto hizi zimekuja kwa sababu ya kufanywa jambo kubwa. Kwa hiyo kama kuna changamoto hizo niwahakikishie tutazimaliza, na mimi sina wasiwasi na jambo hilo. Tumezitatua nyingi na tunaendelea kuzitatua ili wananchi sote tuwe salama na tuweze kufanya kazi kwa ushirikiano mkubwa chini ya uongozi wa Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Bumbwini na vitongoji vyake kuendelea kuiunga mkono serikali ya Dr. Hussein Mwinyi, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha kwamba kazi hizi zinazofanywa zinalenga kuwatumikia wananchi na si vinginevyo. Na faida hii watafaidika wananchi wa Bumbwini na wananchi wengine. Maana hapa inawezekana ukaambiwa leo kwenye jengo hili kuna kambi ya kusahihisha mitihani, kuna kambi fulani Wizara ya Elimu wameweka hapa. Jengo litatumika kwa shughuli mbalimbali, pamoja na kwamba wanafunzi watakuwa wanasoma, lakini wanaweza kufanya jambo jingine lolote. Lakini nimefarijika kuona kwamba hapa umejengwa ukumbi maalum wa mitihani. Kwa kweli ni jambo zuri, na kwa kweli niwapongeze mliotoa rai ya kujenga hapa. Na nafarijika zaidi mkandarasi anaponiambia kwamba baada ya mwezi mmoja ujao mbeleni, inshallah wanategemea na huu watakuwa wameukamilisha. Sasa kazi yetu itakuwa imekaa vizuri. Basi na bahati njema wizara wametuahidi kwamba vifaa vyote viko tayari. Kwa maana hiyo mimi nahesabu kama shule yetu hii ndani ya kipindi cha mwezi mmoja ujao itakuwa imekamilika. Bumbwini kuna miradi mingi tunafanya serikali, lakini miradi yote tunapata mashirikiano makubwa sana. Kwa hiyo tuwashukuru wananchi na tunaomba tupelekeeni salamu zetu kwa wananchi wa Bumbwini. Tunawashukuru na tunawaomba waendelee kutuunga mkono Washirikiane na serikali ya awamu ya 8 na serikali ya awamu ya 6 katika kuleta maendeleo ya taifa letu.